Baadaye akategemea pengine ingekuwa offside. Mpira umeenda kwenye nyavu. Simba wanapata goli la tatu, wakiendelea kuweka utawala wao vizuri Simba. Goli la tano kwa Steven Mukwala kwenye msimu huu. Hili wapo goli. Valentin Nouma piga mpira ule na Daniel Amoah aliugusa. Kwa hiyo mpira ulitoka kwa Daniel Amoah. Mukwala alichofanya ni kuseti moja kwa moja ndani ya nyavu na kumwacha mlinda mlango wa Namungo akiwa hana la kufana. Jonathan Nahimana. Simba magoli matatu. Sasa raha zinaongezeka kwa wana wa Msimbazi. Steven Desse Mukwala, Namungo 0, Simba magoli matatu. Hizi ndiyo dakika mbili za mwisho za manyanyaso kwa Namungo. Namungo ananyanyasika wakiwa kwao. Manyanya anarusha ndani huku Fabrice Ngoma. Dakika hizi za nyongeza ndizo dakika za mateso kwa Namungo. Namungo anateseka wakiwa nyumbani kwao. Namungo anateseka kwenye dimba la Lindi Ruangwa, kwenye dimba la Kassim Majaliwa. Dakika hizi za mateso, Steven Desse Mukwala kwenye boksi, Daniel Amoah anamkatalia. Daniel Amoah, mchezaji wa zamani wa Azam FC. Shadrack Nsajigwa Fuso, mchezaji wa zamani wa Yanga, amenyanyuka pana kumuonyesha mwamuzi. Ondosha Nahimana, rudishiwa golikipa Musa Kamara ambaye anaendelea kutengeneza clean sheet, na leo itakuwa ni clean sheet yake ya 15. Kibu Dennis, Fabrice Luamba Ngoma alivutwa mtu ile dhahiri, mwamuzi anasema uelekezwe Namungo. Free kick wanapata Simba. Nimesema hizi ndio dakika za mateso kwa Namungo. Ulianzishwa haraka, mwamuzi anasema subiri kwanza. Kibu Dennis, haraka ya nini? Kabumbe la gongwa Kibu Dennis, Fabrice Ngoma nyanyuliwa mpira mrefu pembeni huku juu juu, David Kameta Duchu chukua nafasi ya Shomari Kapombe, cheza na Kibu Dennis, bado kabumbu hivyo kwa mnyama anatamba Kagoma Yusuf, cheza na Mpanzu. Fabrice unambabatiza mtu hapa. Mali wanayo sasa, zimesalia sekunde mchezo uweze kutamatika. Naam, dakika 90 zimetamatika kwenye dimba la Kassim Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi, Simba wakiondoka na ushindi wa magoli 3-0. Namungo wao hawana kitu.